Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, tunapolitaja jina la Zuchu nadhani unakuwa pia unatambua fika ni miongoni mwa warembo wapambanaji, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakihangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao, ni miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani ambavyo ndoto ukizipambania kwa kiasi kikubwa unaweza pia baadaye ukaja ukazitimiza. So ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakionyesha uwezo wa hali ya juu kila inapoitwa leo. Binafsi nilipopata nafasi Mwana HAS_BILLION ya kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo watu wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba ndoto zao pia zinatimizwa, basi unaambiwa miongoni mwa stori kubwa ambayo nimekutana nayo ni kuhusiana na Zuchu akiwa pamoja na mama yake kipenzi. Unajua mahaba na upendo ambao Zuchu anao kwa mama yake Khadija Kopa umekuwa ni tofauti kabisa na mahaba ambayo wengine wanayo. Wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wakubwa nadhani pia watakuwa wanalitambua hili. Zuchu amekuwa na ukaribu na mama yake kwa revu ambayo ni kubwa kuliko kawaida. Amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakishare moment nzito na mama yake. Amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakionyesha uwezo mkubwa pia namna ambavyo watoto inabidi waweze pia kuonesha mahaba kwa mama zao. Imekuwa ni mtu wa design hiyo. Lakini pia Mwana HAS_BILLION, ukipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, unaweza pia ukakutana na hiki ambacho pia na mimi niliweza kupata nafasi ya kuweza kukutana nacho kwenye upande wa Instagram ya Zuchu. Anaweza kuposti hizi picha ambazo unaziona, lakini pia anaweza kuzisindikiza na picha zingine nje ya hizi, na zote zikiwa zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo ni mrembo ambaye ana furaha ya hali ya juu kwa pamoja na mama yake, lakini pia ni mrembo ambaye anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo furaha inaweza ikajengwa kitofauti kabisa, na then baadaye akawa amesindikiza pamoja na voice, ambao hii voice nitahitaji pia Mwana HAS_BILLION uweze na wewe pia kuisikia yale ambayo wao walikuwa wanayazungumza, uweze kuwa sehemu ya watu ambao pia watasikiliza. Lakini tu sio hilo, ni moja kati ya vitu ambavyo nimevishangaa vikanifurahisha. Zuchu aliweza kuja hapa akacheka sana na then akaweza pia kushare, na baadaye akawa ameandika hivi: slide at official Khadija Kopa, na akacheka sana akasema who is watching Big Sunday on Wasafi TV? Akawa ameuliza hivyo. Nadhani pia aliweza kushare kipindi ambapo ilikuwa Big Sunday inaendelea, na akawa ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanasikiliza. Labda Mwana HAS_BILLION, naomba kwanza ni share hii audio ili wewe pia uweze kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wamesikiliza kile ambacho pia na mimi nakisikia, namna ambavyo Zuchu mwenyewe alikuwa ameamua kushare. Hebu sikiliza hapa.
Sunday nini hiyo? Big Sunday. Aya, hatari. Shoga umenenepa. Nilikuwa sijakuona vizuri kwenye ile picha, lakini leo hapo unaonekana umenenepa shoga. Umependeza shoga yangu leo kwenye sijui ndo Sunday nini hiyo? Big Sunday. Aya, hatari. Shoga umenenepa. Nilikuwa sijakuona vizuri kwenye ile picha, lakini leo hapo unaonekana umenenepa shoga. Umependeza shoga yangu leo kwenye sijui ndo Sunday nini hiyo? Big Sunday. Aya, hatari. Shoga umenenepa. Nilikuwa sijakuona vizuri kwenye ile picha, lakini leo hapo unaonekana umenenepa shoga.
So Mwana HAS_BILLION, umesikia ni kwa namna gani ambavyo ukaribu wa Zuchu pamoja na mama yake ni mkubwa. Tunaposema kwamba wana ukaribu wa hali ya juu, tunamaanisha kwamba wana ukaribu wa hali ya juu. Amekuwa ni watu ambao wanashare wakati mzuri, nadhani pia kwa sababu wakati mbaya hatuuoni, tunaamini kwamba pia huwa wanashare. Na wamejitokeza watu wengi pia kuweza kumsapoti na kuachia pia maoni yao kulingana na kile ambacho alikuwa ameweza pia kukitoa. Mfano hapa nimepata nafasi ya kuweza kuzisoma comment za wadau, nikaipata comment ya JW LUSARDI ameandika, anasema I love lonely, nadhani alikuwa anamaanisha live long, lakini ameandika I love long kwamba kwa maana yake mwenyewe ambaye anaijua yeye. Lakini watu wengi wamejitokeza hapa na kuweza kuachia pia emoji za fire, unajua fire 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 fire, imekuwa ni hivyo. Lakini pia nimepata time ya kuweza kusoma baadhi ya comment za wadau ambao wamejitokeza hapa, wamekuja akampigia makofi. Kuna ambao wamekuja wakasema leo kwenye Big Live Sunday umeua sana, we love you so much. Ni baadhi pia comment za wadau ambao wamejitokeza na kuweza pia kuachia maoni yao. So ni moja kati ya viashiria kwamba wale ambao walikuwa wanasikiliza na kutazama hiyo Big Sunday nadhani watakuwa wameona kila ambacho pia mamake na Zuchu ameweza ukiona na kuweza kushare pamoja na sisi. So that is a big news ambayo ilinibidi pia niweze kushare pamoja na wewe. Lakini pia Zuchu aliweza kushare pia show ya Big Sunday ya wimbo wa Yara ambao alikuwa ameperform, na akaandika ujumbe ambao umeandikwa hivi. Anasema my Big Sunday live show is now available on my YouTube channel, akimaanisha kwamba wale ambao walipata nafasi ya kuweza kufuatilia ile live na wakaona pia show ambavyo ilikuwa inaendelea, basi ile show haikuishia tu kwenye show, aliweza kuichukua na kuipeleka pia kwenye mtandao wa YouTube na akawa ameshare pamoja na mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani wale ambao walipata nafasi ya kuweza kufuatilia pia wanaweza pia wakawa walifanikiwa kuweza kuiona. Of course kwa upande wangu pia nilipata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo aliweza kuperform. Of course Zuchu live performance Big Sunday live ikiwa na siku moja na watazamaji zaidi ya 158,000. So unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo anafanya vizuri, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo watu wanakubali kile ambacho amekuwa akikifanya, na hili ni moja kati ya jambo ambalo mimi nimelipokea nikasema sina budi pia kuweza kushana mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha mwana HAS_BILLION ninakuweka karibia na kila update. Hii ilikuwa ni kuhusiana na Zuchu. Ninayo story nyingine pia kwa ajili yako, naomba nikupeleke pia uweze kusikiliza kile ambacho nacho pia kimejitokeza. Hii story pia ni story ambayo sio ya kukosa. Habarika na HAS_BILLION na kusogeza kwenye story ya 4. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.